Pekee kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwenu nyinyi wanahabari kwa kuweza kuitikia wito huu na kuwakaribisha katika kufungua rasmi Twenzetu Mnadani. Awali ya yote ningependa kutambulisha mbele yenu waliopo hapa, tuna Jimmy ambaye yeye ni CEO wa Msosi Fresh pamoja na msimamizi mkuu wa Twenzetu Mnadani. Tuna GNAKO kama wengi wao mnavyomfahamu, msanii maarufu wa mziki Tanzania, ambapo yeye ndo CEO wa Never Regular. Lakini pia tuna mwakilishi wa kutoka iLife Gin ambao wote ni masponsa wetu. Lakini pia awali ya yote pia ningependa mtambue kwamba uendeshaji wa tamasha hili tuseme au gulio hili limedhaminiwa kabisa au limepewa nguvu pamoja na Coca-Cola. Kama unavyoona hapo katika bana yetu kuna Coca-Cola, kuna Msosi Fresh, kuna Never Regular, kuna High Life Gin, kuna Vimambo Market, kuna African Boy, alafu na kuna Mark Juice, kuna nani nimemsahau, Mark Juice ya. Napenda moja kwa moja niweze kumkaribisha kutoka Never Regular GNAKO aweze kuelezea Twenzetu Mnadani na aweze kuelezea Never Regular kwa ujumla. Karibu sana.
Mambo vipi? Kama alivyosema, mimi naitwa GNAKO, CEO kutoka Never Regular, na nafurahi leo tumefika wote kwa sababu tunaenda kuzindua kitu kikubwa, kitu chenye mlengo mkubwa wa kibiashara, na hii kwa pamoja tunaita Twende Zetu Mnadani. Twende Zetu Mnadani ni idea ambayo inawakutanisha wafanyabiashara na wakulima, wakulima na wafanyabiashara, wanunuzi na wafanyabiashara. Wakati mwingine mko labda kuna sales zinafanyika ama clearance za watu ambao wanafanya biashara zao, lakini wanunuzi wamekuwa wapati fursa ya kugundua wapi ni sehemu gani ambapo wanaweza kupata labda manunuzi ama wapi wanafanya sales ili aweze kupata manunuzi. Kwa hivyo Twenzetu Mnadani ni idea ambayo inamkutanisha mnunuzi na mfanyabiashara. As in mfanyabiashara wanakutana kwa pamoja kwa bidhaa mbalimbali na mnunuzi sisi tunamletea mfanyabiashara, na gulio hili tunalifanya eneo la Ununio Beach, ambapo Ununio Beach ipo Kunduchi Beach, na tumeplani kufanya kila Jumamosi mbili za mwezi, katikati ya Jumamosi, I mean katikati ya mwezi and then na mwisho wa mwezi. Kwa hivyo Never Regular pamoja na Msosi Fresh ndio wamekuja na hii idea, ndio viini vya idea ya Twende Zetu Mnadani. Lakini vile vile tumepeleka beach place kwa sababu tunaamini kabisa beach ni sehemu ambayo watu wanaweza wakakaa na familia wakatulia, lakini baada ya kutulia unaweza kufanya pia manunuzi yako. Kwa hivyo kutakuwa kuna burudani mbalimbali, kutakuwa kuna michezo ya watoto, kutakuwa kuna vyakula mbalimbali, especially kutakuwa kuna nyama choma za hatari mno, kwa sababu pia tumealika watu wanaochoma nyama kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo karibuni sana, ni Jumamosi tarehe 12 mwezi huu wa 10, Ununio Beach, na kwa pamoja tunasema twende zetu mnadani.
Okay. Pia ningependa kumkaribisha mwakilishi au CEO kutoka Msosi Fresh, Jimmy, karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Jimmy kama alivyonitambulisha ndugu Jafari. Mimi ni mmiliki wa kampuni ya Msosi Fresh, pia ni msimamizi mkuu wa hili tukio la Twenzetu Mnadani. Sisi kwa pamoja tumejiunga na Never Regular kwa ajili ya kuwarahisishia Watanzania kuweza kupata bidhaa za matumizi ya nyumbani na matumizi binafsi kwa urahisi na kwa bei rahisi, kwa sababu tukio litakuwa linafanyika kila Jumamosi mbili za mwezi, ambapo mtu anaweza akaja akanunua bidhaa mbalimbali, akanunua vyakula, akaweza kufanya shopping ya vitu mbalimbali. Ila pia ningependa niwahakikishie watu kampuni ya Msosi Fresh imejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha watu watapata chakula kizuri ambacho kitakuwa kimepikwa pale, maana kutakuwa na nyama choma na kutakuwa na vyakula mbalimbali. Pia vyakula vibichi vitapatikana.
Kama samaki, nyama, kuku, kutakuwa na vegetables, kutakuwa na matunda na bidhaa mbalimbali za vyakula. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania wote wataweza kujipatia bidhaa sana sana za jikoni kutoka Msosi Fresh ambazo ziko fresh kabisa na kwa gharama nafuu. Asanteni sana.
Okay, nashukuru sana. Pia ningependa kumkaribisha James kutoka High Life Gin naye aweze kutuelezea kidogo.
Sasa kama alivyotambulisha, naitwa James Njuu, ni meneja mauzo na masoko Tanzania, kampuni ya Highlife Gin. Tukiwa kama kampuni ya Kitanzania, kwanza cha kwanza ni kusupport ideas ambazo vijana wa Kitanzania wanakuja nazo. Mheshimiwa Rais anasema tuchape kazi. Vijana wamekuja na idea ambayo inaonyesha kuwa wanataka kuchapa kazi, so kama kampuni tukaona basi tuwape support, kuwa support kupitia kinywaji chetu pendwa cha Highlife Gin ambacho ni cha mvuja jasho Mtanzania, mwekezaji hapa Tanzania. Kwa na sisi tumeingia kuwapa support wakina GNAKO. Kwa hiyo karibuni sana siku hiyo Ununio Beach, zitakuwa Highlife za kutosha kwa bei nzuri, na ni kwa sababu ni idea ya kukusanya watu, to fuse watu. Kwa hiyo ina maana kuwa unaona hata sisi wenyewe tupo na Coca-Cola, hata sisi tuna slogan ya kwetu kuwa we are the gin to your tonic. Kwa ukichukua Highlife Gin ukamix na tonic water unapata flavor ambayo ni nzuri. So karibuni sana sana sana, Highlife zitakuwa za kutosha. Nawashukuru, asanteni sana.
Okay, nadhani kama tulivyoelezea hapa, labda kwa sasa hivi ningetoa nafasi kwa nyinyi ndugu waandishi kama kuna maswali yoyote kuhusiana na Twenzetu Mnadani au chochote kilichozungumziwa hapa.
Karibu.
Karibu.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Ali natoka Bongo5.
Karibu.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa sababu mmefanya kitu ambacho hata mnaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais ya Tanzania ya viwanda.
Naam.
Hongereni sana.
Asante sana.
Lakini swali langu linaenda moja kwa moja. Mmefanya kitu kizuri sana kuwasaidia watu kununua bidhaa na wengine pia kuweza kutangaza bidhaa zao ambazo labda walikuwa wanakosa namna ya kuzitangaza. Dunia sasa hivi imehamia sana kwenye mitandao. Najua Ununio gulio la kawaida la kutangaza kawaida kwenye sehemu ya hadhara ni zuri, lakini kuna watu ambao labda ni wa mashabiki wa GNAKO na labda wangetaka kumuunga mkono GNAKO, ila ni ngumu sana kufika, sio labda nauli, maybe labda ubizi wa kazi, lakini sasa watu wengi wanapenda labda biashara hizi zihamie mitandaoni. Mimi nikitaka bidhaa fulani naweza kuingia kwenye app, labda naingia na search kitu ambacho nataka, nawasiliana na nyie na kipata kitu changu. Wengine wanakaa mikoa ya karibu wanataka bidhaa hizi ambazo mnazifanya. Labda utaratibu gani ambao mmeandaa kwa sisi ambao labda hatutaweza kufika kwa ajili ya sababu mbalimbali kuweza kupata bidhaa zenu na kuweza kuwa support kwa kile ambacho mnafanya?
Ningependa nijibu swali lako ndugu mwandishi wa habari. Tumejipanga vizuri. Kuna application ambayo tunaitengeneza itaweza kumlinki mteja moja kwa moja kwenda kwenye kampuni husika ambao anahitaji bidhaa. Kwa mfano, labda mtu atakuwepo pale anahitaji bidhaa, tuchukulie ya African Boy. Akiingia kwenye hiyo application ya Twenzetu Mnadani, ataweza kuweka ile application itamlinki moja kwa moja mpaka kwenye site ya African Boy. Yeye ataweza kuoda kitu chake na kitamfikia kwa muda halisi kabisa.
Okay, labda watu ambao wako mikoani wanapataje kwa hii ya sasa hivi?
Watu ambao wako mikoani wanapata kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ni bado, ila ndo tumejipanga sasa hivi application inafanywa kazi kwa sababu hiyo. Mtu ambaye yuko mikoani anatumia mzigo wake. Yaani yeye ataweza kulinki kwetu kwa sababu sisi tumeweka gulio, ila pale kutakuwa na makampuni mbalimbali ambao wanakuja kuuza bidhaa. Kwa akiingia kwenye application yetu sisi itamlinki yeye moja kwa moja kwenda kwenye site husika ya bidhaa anayoitaka. Kwa ana uwezo wa kuplace order huko na wao watamfanyia delivery kwa eneo lolote ambalo atakuwepo.
Labda nimekoti vizuri, kila Jumamosi litakuwa linafanyika
Yeah.
Itakuwa inafanyika,
Kwa sasa hivi pale pale Jumamosi 2 za mwezi, yani itakuwa katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi.
pale pale au sehemu tofauti tofauti?
Yeah.
na cha kujazia tu ni kwamba hakutakuwa na kiingilio, na ukinunua chakula utapata kinywaji kimoja cha bure kutoka Coca-Cola.
Na kumbuka tu kwamba chakula utakachokinunua kwenye mnada wetu kitakuwa ni chakula ambacho kipo kwa bei ya chini kabisa. Na vile vile kama umependezwa na idea yetu na unataka kujiunga na sisi, unaweza ukatutafuta kwa namba 0787 92 68 62. Nitarudia 0787 92 68 62.
Ya kibiashara?
Of course Jux ni rafiki yangu wa karibu na tumekuwa tunashauriana kwenye vitu vingi na hili likuwepo mojawapo, lakini vile vile kama mtafahamu, mimi nakuja pia na brand yangu ya nguo ya Never Regular, na Jux amekuwa ni mtu wa karibu sana ambaye nashauriana naye vitu mbalimbali. Kwa hivyo I think tutategemea kumuona Jux akiwa kwenye vitu vingi ambavyo mimi navifanya, kwa sababu ni watu ambao tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja.